Vijana msitumike vibaya. Vijana, mimi nawaomba msitumie nguvu yenu kupiga viongozi, kwa sababu hiyo Salasya ni mtu, ni mbunge na ako na pisto. Angechapa mtu pisto risasi tena angeshikwa awekwe ndani. Hiyo vijana, mimi nawaomba mkikunywa bangi, bangi siwaelekezwe kupiga wabunge. Huyo mbunge ako na askari, na huyo askari kikiumana atapiga risasi mtu kuprotect mdozi wake. So vijana, tafadhali msilete chaos. Mambo ya ukabila mimi sipendangi, na sorry for kusema ya kwamba wabunge wa Nyanza hawataenda Western. Nimetamka kwa bahati mbaya, kwa sababu mambo ya ukabila ni mbaya. Nimetamka kwa hasira, na mimi munisamee, wabunge wa Nyanza mkuje Western, but kwa condition, si kupiga piga watu wetu. Thank you, Mr. Speaker.
Umeongea.
Haya. Oh.
Leo Wakenya wote tulikaa na akili yetu Nyayo. Hata ukisikia mtu anasema aterere, unamjibu berainya. Mtu anaongea chamge, unamwambia aterere. Tuko kitu kingapi? Kimoja. Ndio Kenya tunataka, sio Kenya ya vita. Gaucho akikosea, wacha kuweka Jaluo, beba Gaucho kama Gaucho, sio kama Wajaluo. Salasya amepigwa, tujui kabila gani apiga Salasya. Hajapigwa, amesalimiwa.
Amesalimiwa.
Nimesema ukiongea hii kwa kila mtu, kabla kitu itoe kwa midomo yako, usitoe, weke ndani, pima hiki unataka kuongea. Je, nikiongea nichukue pikipiki yangu ama nipande gari yangu nifike town, je, nitakuwa safe? Ukipenda pesa unalipwa pesa. Yaani tusi Raila Amolo Odinga, yaani tusi Wajaluo.
Mheshimiwa PK Salasya tuliona kwa video fulani akikosoa Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni menda wetu wa siasa. Na hiyo kitu hata mimi niliambiwa, nikapigiwa masimu nikaambiwa, ambia Mheshimiwa PK tutampiga. Na ndio hiyo amempiga.
Na si wenye walikuambia ndio wamempiga basi.
Waliniambia ambia Mheshimiwa Salasya tutampiga.
Sorry. DCI kazi iko.
Na ndio hiyo, haina shida. Wacha tuongee mambo yetu venye tunaspili uchungu, kwa sababu mtu wetu ndiye amepigwa. Mheshimiwa Salasya alikuwa anakuja tu kuwatch mpira kama watu wengine, hakuwa anakuja mambo ya kupigana. Na hii kitu kiendelea hivi, Mr. Speaker, atukikosoa kiongozi fulani unapigwa, inji haiendi mzuri. Kuna mahali tuna meza.
Bana watupigia kelele, wacha mtu mmoja aongee.
Kama watu wa Gaboni ama watu wa Nigeria wanaweza toka huko apige Salasya Nyayo, ni makosa kubwa sana. Tunaomba watu wa Gaboni, nyinyi watu wa Gaboni, Aubameyang, mumepiga PK tena mkatupiga. Raundi tu mkijaribu, hata sisi tutawapiga Aubameyang. Tutakuja mpaka home ground kwenu, tutawanyorosha.